Katika channel hii ya Biblia Iache Iseme. Biblia Iache Iseme. Ni wakati mwingine ambao Mungu ametujalia tuweze kuleta somo, na ni vizuri tuweze kuwa na mafundisho kila wakati, kwa sababu ni wakati ambapo haiwezekani ukakosa muda wa kuendelea wa kusoma neno la Mungu, ukakosa kusoma neno la Mungu. Ni wakati ambao ni wakati wa mwisho na ni hatari kwa wale ambao hawatengi muda kwa kusoma neno la Mungu. Na leo nimeonelea ni vyema tuweze kuwa na somo, na somo la siku ya leo liko na anwani, ni swali ambao linauliza kweli ni nini? Kweli ni nini? Kabla hatujaanza somo, ningependa tuweze kuomba. Ningependa tuweze kuomba kwa sababu kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo ni sharti tuweze kuomba ili tuweze kuanza mada tukiwa tumefungua kwa maombi. Tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda, jina lako litukuzwe kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Tunajinyenyekeza mbele zako, tufundishe na tuelewe kweli ni nini. Tumeomba kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi, tumeomba, amina. Somo la siku ya leo kama nilivyotangulia kusema, liko na swali na linauliza kweli ni nini? Kweli ni nini? Na katika kitabu cha Mathayo, samahani, katika kitabu cha Yohana 18 aya yake ya 37 inasema hivi, na wacha niweze kuisoma ili tuweze kuweka utangulizi na baadaye tuweze kujua kweli ni nini. Baadaye tuweze kuelewa sote kwa pamoja kweli ni nini. Katika kitabu cha Yohana 18 aya yake ya 37, inasema, basi Pilato akamwambia, wewe umfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kwa hivyo Yesu, jambo la kwanza anasema nimezaliwa, na baadaye amekuja ulimwenguni ili aishuhudie kweli. Ili aishuhudie kweli. Kwa hivyo Yesu amezaliwa na anasema ya kwamba amekuja ulimwenguni ili aishuhudie kweli. Ili aishuhudie kweli. Kwa hivyo pointi yangu ni kwamba Yesu amekuja kuishuhudia kweli. Amekuja kuishuhudia kweli. Na inaendelea kusema, kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Kwa hivyo Yesu amekuja duniani kuishuhudia kweli, na anasema ya kwamba kila aliye na kweli hunisikia sauti yangu. Kila aliye na kweli hunisikia sauti yangu. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua kweli, tuweze kujua kweli, kwa sababu Yesu amesema wote walio na kweli wao ndio husikia sauti ya Yesu. Kwa hivyo kuna uwezekano wa kuwa wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, ya kwamba hujui kweli, na ndio maana nataka tuelewe na tujifunze kuhusu kweli ni nini, kuhusu kweli ni nini, kwa sababu wote walio na kweli wao ndio huisikia sauti ya Yesu, huisikia sauti ya Yesu. Katika kitabu cha Luka 6 aya yake ya 46, kama sijakosea, wacha nifike pale. 6:46 Luka 6:46, kitabu ni cha Luka. Inasema hivi, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kwa hivyo kuna yale mambo Ambao Yesu anasema, lakini kuna watu hawatendi, kuna watu hawafanyi, kuna watu hawafanyi. Na ukumbuke msikilizaji, mtazamaji unayenitazama, katika Yohana Yesu amesema wale walio na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Kwa hivyo Yesu anaposema kuna watu anawaambia na hawatendi yale anayowaambia, ni kwa sababu kweli haiko ndani yao, kwa sababu kweli haimo ndani yao. Ndio maana hawasikilizi sauti ya Yesu, kwa sababu anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Kwa hivyo kuna maneno ya Yesu ambayo anayasema, lakini kuna wale hawasikilizi, kuna wale hawasikii, kuna wale hawasikii na hawayatendi. Kwa hivyo maneno ambayo Yesu anasema na wale ambao hawatendi ni wale ambao kweli haiko ndani yao, kweli hawaijui. Ndio maana wanakosa kuisikia sauti ya Yesu, wanakosa kuisikia sauti ya Yesu, kwa sababu amesema ya kwamba katika aya ya 47, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu. Kwa hivyo Yesu anapozungumza, anaposema wale ambao wanaenda kwake na kusikia maneno yake ni wale ambao wanajua kweli, ni wale ambao kweli iko ndani yao, kwa sababu amesema ya kwamba kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu, huisikia sauti yangu. Kwa hivyo wale ambao wanaenda kwa Yesu, wale ambao wanamfuata Yesu na kusikia sauti ya Yesu ni wale ambao kweli iko ndani yao. Kwa hivyo kuna uwezekano wa wewe unaita wewe, kuna uwezekano ya wewe unasema Bwana Bwana, lakini ukakosa kutenda yale ambayo Yesu anayasema, kwa sababu kweli haimo ndani yako. Na kweli ambayo nataka tuizungumzie, Yesu ndiye aliyekuja kuishuhudia ulimwengu, kuishuhudia ulimwenguni. Kwa hivyo ukitaka kujua kweli ni sharti usikilize sauti ya Yesu, usikilize Yesu anasemaje, ndio uweze kujua kweli na iweze kuwa ndani yako, iweze kuwa ndani yako, kwa sababu wale walio na hiyo kweli ndio huisikia sauti ya Mungu na kuyatenda. Biblia imesema ya kwamba na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda na kuyatenda. Kwa hiyo wale ambao wanasikia maneno ya Yesu na kuyatenda ni wale ambao kweli iko ndani yao, iko ndani yao. Katika Luka kitabu cha Yohana 18 aya ya 38. Aha. Yohana 8:30, 18:38 inasema hivi: Pilato akamwambia, kweli ni nini? Unaona? Kwa hivyo somo la leo linatoka katika kitabu cha Yohana 18 aya ya 37, na kuna swali ambao mfalme mpagani aliweza kuuliza Yesu, aliweza kumuuliza Yesu na kusema ya kwa kumuuliza Yesu swali hili ambao ndio swali ambao leo ningependa tuweze kulizungumzia. Na swali lenyewe Pilato alimuuliza Yesu ya kwamba kweli ni nini? Kweli ni nini? Wapendwa, nataka uweze kunifuatilia moja kwa moja ili tuweze kujua na kujibu swali hili, ili tujioji wenyewe.
Je, kweli imo ndani yetu ili tuweze kuelewa na wewe mwenyewe uweze kujiuliza sauti ya Yesu, yale ambayo Yesu anasema unayatenda, kwa sababu wale ambao wanatenda, wale ambao wanasikia sauti ya Yesu ni wale ambao wako na kweli ndani yao, wako na kweli ndani yao, ndani yao. Kwa hivyo swali hili ambao mfalme mpagani ambaye ni Pilato aliweza kuliuliza, leo ndio nataka tuweze kuliangalia na ndiyo somo letu ya siku hii ya leo. Kweli ni nini? Kweli ni nini? Ni vizuri watu wa Mungu tuweze kufahamu kweli. Sio Pilato peke yake ambaye hajui kweli. Kuna uwezekano hata sisi hatujaweza kuijua kweli, na ndio maana ningependa tuweze kuielewa. Ndio maana ningependa tuweze kujibu swali hili. Katika kitabu cha Yohana 3 aya yake ya 33, 3:33 Yohana. Ni vizuri wapendwa tuweze kuijua kweli, kwa sababu tusipojua kweli hatuwezi tukasikia sauti ya Yesu, hatuwezi tukasikia sauti ya Yesu, na pia hatuwezi tukatenda yale ambayo Yesu angependa kama watu wake ama wafuasi wake tukaweze kufanya, kwa sababu hauwezi ukafanya jambo ambalo yule anayekwambia hujui, yule ambaye anakwambia hata hujui ni nani, hata humjui. Mtu anafanya jambo ama anafanya kile ambacho yule anamwambia ana habari naye, ana habari na yeye, ama ameweza kuelewa ni nani yule anayezungumza naye, ndiposa aweze kufanya kile ambacho yule anamwambia. Ndiposa kuna wale ambao hawawezi kuisikia sauti ya Yesu kwa sababu hawajamkiri Yesu. Ndiposa hata Pilato hakuwa amemkiri Yesu, ndio maana hakuwa anajua kweli, kwa sababu kweli yule ambaye amekuja kuifunua ni Yesu, yule ambaye amekuja kuishuhudia kweli ni Yesu. Na Pilato hakuwa amekiri Yesu, hakuwa anakiri Yesu, hakuwa anamjua Yesu, hakuwa anamjua Yesu. Ndio maana hata leo kuna uwezekano ya watu ambao hawajui kweli hawajui kweli kwa sababu ya kutosikia sauti ya Yesu, ya kutomkiri Yesu. Ndiyo sisi nataka leo tuweze kujifunza kuhusu somo hili ya kwamba kweli ni nini. Wapendwa, katika kitabu cha Yohana 3 aya yake ya 33 inasema hivi ya kwamba yeye aliyeukubali ushuhuda wa, yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Yeye aliyeukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hivyo katika kitabu cha Yohana 18 aya yake ya 37 imesema ya kwamba Yesu amekuja kuishuhudia kweli, amekuja kuishuhudia kweli. Kwa hivyo ushuhuda ambao ameuzungumzia, kila aliyeisikia, Yohana anasema ametia ushuhuda ambao Yesu amekuja kuushuhudia. Yohana anasema ya kwamba kila aliyeusikia ushuhuda huo ya kwamba Yesu amekuja kuishuhudia kweli, kila aliyeusikia ushuhuda huo ameshuhudia ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hivyo ushuhuda huu kila aliyeusikia ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli, ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hivyo kweli ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Kweli ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Kweli ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wote ambao wameisikia sauti ya Yesu na kuyatenda yale ambao Yesu anazungumza, wametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hivyo kweli ya kwanza katika Biblia ni Mungu mwenyewe. Kweli ya kwanza katika Biblia ni Mungu mwenyewe, ambao Yesu amekuja kuishuhudia duniani, amekuja kuishuhudia ulimwenguni. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye aliyekuja kumfunua Mungu. Yeye ndiye amekuja kumfunua Mungu, amekuja kumshuhudia Mungu, amekuja kuishuhudia kweli. Kwa hivyo kweli ni Mungu. Kweli ya kwanza katika Biblia ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kila aliye na Mungu huisikia sauti ya Yesu. Kwa hivyo wale ambao wamesikia sauti ya Yesu wametia muhuri ya kwamba kweli ni Mungu. Kweli ni Mungu. Kwa hivyo wapendwa, wote wanaomsikia Yesu, wanaomsikiliza Yesu, wanaomsikiliza Yesu, Yohana anasema ya kwamba wametia muhuri ushuhuda huo ya kwamba Yesu, ya kwamba kweli ni Mungu. Kweli ni Mungu. Kwa hivyo Biblia imeweka wazi ya kwamba kweli ambayo ningependa tuweze nilionelea leo tuweze kuiangalia, kweli ambayo nilipenda leo tuweze kuiangalia, ya kwanza ni Mungu. Kwa hivyo wapendwa mnaonitazama, kweli ni Mungu. Kweli ni Mungu. Kwa hivyo kila aliye na Mungu huisikia sauti ya Yesu. Huisikia sauti ya Yesu. Katika kitabu cha Waefeso, kwa sababu kweli ni Mungu, kweli ni Mungu, na aliye na hiyo kweli ambaye ni Mungu huisikia sauti ya Yesu. Ndio maana amesema ya kwamba katika kitabu cha Waefeso 6:4 4:6 amesema ya kwamba, hebu ngoja nifike pale tuweze kuelewa kidogo huyu Mungu ambaye ni kweli, ambaye Pilato hakuwa anajua kweli ni nini katika maandiko. Kweli ni nini? Swali ambao aliweza kuliuliza Pilato kwa sababu hakuwa anajua kweli ni nini. Lakini wapendwa, ningependa niweze kuambia kwamba kweli ni Mungu. Kweli ni Mungu ambao Pilato hakuwa na habari. Katika 4:6 imesema Mungu ni Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo kweli ya kwanza ni Mungu. Na Waefeso wanasema Mungu mmoja aliye Baba wa wote na ndani ya yote na katika yote. Kwa hivyo Mungu mmoja ni Baba. Mungu mmoja ni Baba wa wote na ndani ya yote na katika yote. Kwa hivyo kweli ni Mungu na ni mmoja, naye ni Baba. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa hivyo Mungu ambaye ni kweli, ambao Pilato hakuwa anajua, akauliza kwa Yesu, kweli ni nini? Ni Mungu na ni mmoja, naye ni Baba. Ni mmoja naye anaitwa Baba. Na pia kwa sababu kuna wengine ambao wanasema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Mimi nataka nitoe maandiko mawili ambao Mungu ni nafsi moja. Mungu ni mmoja Na pia ni nafsi moja. Mungu ni mmoja, naye ni Baba na ni nafsi moja. Katika kitabu cha Mwanzo 26 aya yake ya 16, 22 aya yake ya 16. Mwanzo 22 aya yake ya 16. Aha. Mwanzo 22. Aha. Kutoka, samahani, wacha tuweze kuenda katika hiyo Mwanzo 2:22. Mungu Mwanzo 2:16 na pia kuna Kutoka 32 aya yake ya 13. Aha. Kutoka 32 aya yake ya 13 inasema, aha, mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako, uliwaapia kwa nafsi yako. Kwa hivyo Mungu aliwaapia kwa nafsi yake, kwa nafsi yake. Kwa hivyo Mungu ana nafsi yake mwenyewe, ana nafsi yake. Kwa hivyo Mungu sio nafsi, ni nafsi yake, sio nafsi nyingi, mbili, tatu, nne hivyo. Mungu aliwaapia kwa nafsi yake, kwa nafsi yake. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, naye ni Baba, na pia ni nafsi moja, na pia ni nafsi moja. Katika kitabu pia, aha, wacha nifike katika kitabu, samahani, katika kitabu cha Waebrania 6 aya yake ya 13 inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, kwa kumwapa aliapa kwa nafsi yake. Unaona, kwa hivyo katika Kutoka Yesu aliapa kwa nafsi yake. Katika Waibrania pia 6 aya yake ya 13 inasema, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake, aliapa kwa nafsi yake, aliapa kwa nafsi yake. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, naye ni Baba, na pia ni nafsi moja. Kwa hivyo wale ambao wanaweka dhana zao ya kusema ya kwamba Mungu ni nafsi tatu, ni nafsi tatu, watuonyeshe katika maandiko, kwa sababu Biblia ipo wazi ya kwamba Mungu ni mmoja, naye ni Baba, na pia ni nafsi tatu, ni nafsi moja, ni nafsi moja, kwa sababu amesema na nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa kwa nafsi yangu. Kwa hivyo Mungu ni mmoja, naye ni Baba, na pia ni nafsi moja, ni nafsi moja. Aha, kwa hivyo kweli ambao ni Mungu ambaye ni Baba na pia ni mmoja na ni nafsi moja, hiyo ndiyo kweli ya kwanza katika maandiko ambao Pilato alikuwa hajui, Pilato alikuwa hana habari nayo. Na Yesu alisema ya kwamba wote ambao wanayo kweli ndani yao wao hunisikia sauti yangu. Kwa hivyo sauti ya Yesu, ili uweze kusikia, ili uweze kuyatenda yale ambayo Yesu anafanya, ni lazima uwe na kweli ndani yako, na kweli ni Mungu mwenyewe ambaye tumeangalia ya kwamba Mungu ni mmoja na ni Baba na pia ni nafsi moja, ni Baba na pia ni nafsi moja. Katika Biblia na maandiko tumesoma. Katika somo hili, kwa sababu tumetoka hapo, wacha tuweze kuendelea na somo hili, wacha tukaweze kuendelea na somo hili.
Kwa sababu tumejua kweli ya kwanza ni Mungu, wacha tukaweze kuangalia tena maandiko zaidi ili tuweze kufahamu kweli, tuweze kufahamu hii kweli, tuweze kufahamu kweli. Katika maandiko kitabu cha Yohana 14:6. Hii ni somo ambayo msikilizaji ama unayenitazama pale, ni somo ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara, lakini leo ningependa tuweze kuisoma zaidi kiundani. Inasema hivi, 4:6, 14:6 Yohana inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaona, kwa hivyo pia Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli. Mimi ndimi njia, kweli. Mimi ndimi njia na pia kweli. Kwa hivyo Yesu ni kweli. Yesu ni kweli. Pointi yangu ni Yesu ni kweli. Amesema mimi ndimi njia, kweli. Mimi ndimi njia, na kweli, na uzima. Kwa hivyo Yesu ni kweli. Yesu ni kweli. Na ni kweli ya pili ambayo tunaipata katika maandiko, kwa sababu kweli ya kwanza tumepata ni Mungu mwenyewe, na kweli ya pili ni mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo ambaye samahani, ni kweli ya pili ambayo ni mwanawe. Katika kitabu cha Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele umo katika mwanawe, umo katika mwanawe. Ndio maana katika Yohana wa kwanza 4:14 Mungu amemtuma mwanawe ili akomboe ulimwengu ambao ulikuwa umeanguka katika dhambi. Kwa hivyo kweli ya pili ni Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alikuja kuishuhudia kweli ambao ni Baba na pia ni yeye mwenyewe. Kweli ambao ni Baba, ambao ni baba yake na pia ni yeye mwenyewe, pia ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo kweli ya kwanza ni Mungu na kweli ya pili ni Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa cha kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, samahani, 1:19 inasema ya kwamba 1:19 Wakorintho wa kwanza inasema hivi, nimefika pale lakini samahani, kwa maana mwana wa Mungu Kristo Yesu, kwa maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silvano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Kwa hivyo Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye tumeona ni kweli na ni kweli ya pili baada ya baba yake. Kwa hivyo baba ni kweli, mwana pia ni kweli. Kwa hivyo Pilato alikuwa hajui kweli, na pia kuna watu ambao hawajui kweli, ambao kweli ya kwanza ni Mungu, kweli ya pili ni mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo msikilizaji unayenitazama, unayenifuatilia katika somo hili, ni lazima uelewe kweli katika Biblia ni nini. Na kweli ya kwanza tumeona ni Baba ambaye ni Mungu. Kweli ya pili ni mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Tuangalie kweli ya tatu, kwa sababu tutaenda kidogo mbio mbio, na tena Mungu atakapotujalia tutakuja na part 2, tutakuja na part 2, tutakuja na part 2, lakini kwa sababu ya muda hatutaingia sana ndani. Part 2 ndio tutachambua kuchambua, tutaingia ndani zaidi ili tuweze kuelewa kweli, tuweze kuelewa kweli, kwa sababu kweli ndiyo inatusaidia sisi kweli ndiyo inayotusaidia sisi, na ndio hapo ndipo penye uzima wa milele. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kweli ni nini katika Biblia. Kweli ni nini katika Biblia?
Na kweli ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni lazima ujue kweli ya kwanza ambayo ni Mungu mwenyewe, na pia ujue mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Na kweli ya tatu ni gani? Katika kitabu cha Yohana 17:17. 17:17 Yohana inasema hivi. 17:17 Yohana inasema uwatakase kwa ile hapana. Katika kitabu cha sio hiyo nilikuwa natafuta, samahani. Katika kitabu cha Mathayo 22. Ngoja niangalie hiyo Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22, ni Mathayo 21, Mathayo 21, 21, 21, ndio hii. Mathayo 21. Mathayo, Matthew 21 verse 20, verse 20, 22. Yohana, samahani, Yohana ile ile tu niliyokuwa nikisoma, Yohana 17, Yohana 16 ni 16, 16 aya yake ya 13 kama sijakosea, 16:13 Yohana, ambayo inasema lakini yeye atakapokuja, ndio hii nilikuwa natafuta, ndio hii nilikuwa natafuta. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo Roho atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa hivyo kweli ya tatu ambao nilikuwa nataka kuizungumzia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye akiisha kuja atatuongoza atutie katika kweli yote, atutie katika kweli yote, kweli yote. Maandiko yanasema ya kwamba atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo huyo Roho wa kweli atatuongoza atutie katika kweli yote. Kwa hivyo kweli ya tatu ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, kwa sababu Baba na Mwana wanatumia roho moja, wanatumia roho moja. Kwa hivyo kweli ya tatu ambayo nilikuwa nataka tuizungumzie ni kwamba kweli ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Na Biblia imesema ya kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atatuongoza na kututia katika kweli yote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni kweli, ni kweli. Roho Mtakatifu ni kweli, na ndio kweli ya tatu ambao katika maandiko unastahili tuweze kuijua. Kwa hivyo kweli ya kwanza ni Baba, kweli ya pili ni Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na kweli ya tatu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye yeye atatuongoza na kututia katika kweli yote, kweli yote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Kristo, katika kwa mujibu wa Petro wa kwanza 1:10, 1:10 na 11. Wacha tuweze kuangalia kama ni ile. Petero wa kwanza, Petro wa kwanza wa Petero, iko wapi? Petero. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza na kutabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Aha, na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Aha. Kwa hivyo inasema ya kwamba wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Na pia katika wa kitabu cha Warumi 8:9, kitabu cha Warumi 8:9, katika kitabu cha Warumi 8:9, 8:9, 8:9, 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili samahani, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo, na ni kweli, na maandiko yamesema ni kweli. Roho wa Mungu ni kweli, Roho Mtakatifu ni kweli, na ndiye anatuongoza na kututia katika kweli yote, kweli yote, ambao kweli ya kwanza tumeweza kuelewa ni Mungu, na kweli ya pili ni mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, Kristo Yesu, Kristo Yesu, na kweli ya tatu ni Roho wao, Roho Mtakatifu, Roho wao, Roho Mtakatifu. Msikilizaji, ningependa tuweze kuendelea kwa sababu ya muda. Tuweze kuendelea kwa sababu ya muda. Aha. Katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 17. Aha, 17 aya yake ya 17 Yohana inasema hivi. 17 17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo kweli ya nne ambao ningependa tuweze kuelewa na kuijua ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo kweli ya kwanza Mungu mwenyewe, kweli ya pili ni mwanawe ambaye ni Kristo Yesu, ni Kristo Yesu, na kweli ya tatu ni Roho wao, Roho Mtakatifu, na kweli ya nne ni neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli, ambao watu kuna uwezekano hawajui hizi kweli, hawajui hizi kweli. Na Yesu amesema ya kwamba kila aliye na hiyo kweli huisikia sauti yangu na kuyatenda yale niwaambiayo. Kwa hivyo wale wanatenda yale ambayo Yesu anayesema, wale wanaosikia sauti ya Yesu ni wale walio na hizi kweli, ambao kweli ya kwanza Mungu, kweli ya pili mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, na kweli ya tatu ni Roho wao ambaye ni Roho Mtakatifu, Na kweli ya nne ni neno la Mungu ambao tunastahili tuweze kuelewa ama kujua. Na katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi zamani 19 aya yake ya 100, aya yake ya 140, wacha niweze kufika pale. Zaburi 119 aya yake ya 40, 142 inasema, haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni kweli. Kwa hivyo kweli ya Mungu ni sheria ya Mungu ambao ni kweli ya tano ambao ningependa tuweze kuelewa. Wapendwa, ningependa tuweze kuelewa hizi kweli, kwa sababu wale ambao wana hizi kweli wao ndio watasikia maneno ya Mungu, watasikia maneno ya Yesu, watayatenda yale ambayo Yesu amekuja kutushuhudia kutoka kwa babaye ambaye ni kweli. Kwa hivyo kweli ya kwanza ni Mungu mwenyewe, kweli ya pili ni mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, na kweli ya tatu ni Roho wao ambaye ni Roho Mtakatifu, na kweli ya nne ni neno la Mungu, na kweli ya tano ni sheria ya Mungu, amri za Mungu ni kweli. Kwa hivyo tunapojua hizi kweli ambazo ni tano, hizo ndizo zitakazotusaidia sisi kuweza kuelewa na kupata uzima wa milele. Usipojua hizi hauwezi, kwa sababu Yesu anasema ya kwamba yeye ajaye kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda ni yule ambaye kweli imo ndani yake. Lazima neno la Mungu liwe ndani yako, lazima Mungu awe ndani yako, lazima Yesu awe ndani yako, sheria za Mungu ziwe ndani yako, ndio uweze kukamilika katika utakatifu, na Mungu aweze kutukua, na Mungu ataweza kukusaidia kuweza kuelewa utakatifu wake, kuweza kuelewa uzima wa milele, kuweza kuelewa mapenzi yake ni gani, ili tuweze kuyafanya. Kwa hivyo ni kweli ambazo ningependa tuweze kuelewa na kuweza kuzijua, kwa sababu Pilato hakuwa anaelewa, mfalme mpagani ambaye hakuwa anajua kweli ni nini, lakini alipofika kwa Yesu na kuuliza kweli ni nini, na kuuliza kweli ni nini, Yesu alikuwa na majibu na akaweza kufundishwa na akaelewa kweli ni nini. Kwa hivyo leo pia nilikuwa nataka niweze kuzungumzia kweli. Kweli ni nini katika kwa mujibu wa maandiko, na tumeweza kuelewa. Kwa hivyo wale ambao wako na hiyo kweli, wale ambao wako na hiyo kweli ambao ni hizo, ambazo ni tano na tumeweza kuzisoma katika maandiko, wao ndio wanaoisikia sauti ya Yesu. Kwa hivyo ikiwa hausikii sauti ya Yesu, ujue hizi vitu tano, hizi kweli tano hazimo ndani yako. Ikiwa hauyatendi yale ambayo Yesu amefundisha, hizi kweli tano hazipo ndani yako, hazimo ndani yako. Kwa hivyo wale ambao wana kweli, wao ndio wako salama na wako pande ya Yesu Kristo, na wao ndio wametia muhuri ushuhuda wa Yesu Kristo ambao ameutoa kwa Baba na kuushuhudia ulimwenguni. Naye amesema ya kwamba amekuja kwa hiyo kumshuhudia Baba, kumshuhudia Baba yake, kumfunua Baba yake ambaye ni kweli. Kwa hivyo kweli ya Mungu ni lazima iwe ndani yetu ili iweze kutusaidia kuelewa ukweli wa Mungu, ukweli wa Mungu, mapenzi ya Mungu. Na tunastahili tuweze kujifunza kwa Yesu katika kitabu cha Mathayo 11 aya ya 29, anasema tujifunze kwake, tujifunze kwake. Kwa hivyo wale ambao watasikia maneno ya Yesu na kujifunza, wale ndio watayatenda mapenzi, wale ndio watayatenda yale ambao Mungu amekuja Atayatenda yale ambayo Yesu amekuja kushuhudia ulimwengu. Kuja kushuhudia ulimwengu. Na Yesu amesema amekuja kushuhudia kweli ambayo ni kweli tumezisoma na tumezielewa. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki. Tutakuja tena kwa wakati mwingine kuweza kuelewa kiundani kweli ni nini kwa mujibu wa Biblia ambao tumeweza kuzielewa. Sasa tutakuja tuzielewe tukizigawa moja baada ya nyingine ili kuchimba zaidi kiundani. Hiyo ni katika part 2 ambayo tutaileta wakati mwingine. Kwa hivyo Mungu atubariki hadi wakati mwingine, hadi wakati mwingine tuweze kuomba kwa ajili ya kumaliza. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda, tufunulie zaidi kweli yako ili tuweze kuielewa na kiundani na iweze kuwa ndani yetu ili tusaidie katika kukuza imani zetu. Tufunulie ili tuendelee kuisoma na kuelewa na kuiweka ndani yetu ili Baba tufanane nawe na tuweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Tumeomba kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amina. Mungu atubariki. Endelea kusubscribe channel hii, enda pale kwa YouTube, bonyeza alama ya kengele uweze kusubscribe na pia ushare kwa wenzako ili tuweze kuendelea kusoma neno lako, tuendelee kusoma neno la Mungu na tuendelee kuelewa na kufundishana katika masomo mbalimbali yanayohusiana na imani. Kwa hivyo Mungu atubariki. Shalom, shalom, shalom.